Siwezi kukupeleka kwa wazazi wako, kwani nilishawaeleza umekufa. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kwa kumwacha mtoto huyu hapa.
Ah, unakosa haya we una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema CHACHANDU oh, CHACHANDU eh.
Na vipi chumbani kwangu kule usalama ukoje?
Kaka, unaulizia usalama. Unaulizia usalama kipindi hichi. Sasa hivi natakiwa tulisolve tu ile tatizo. Ila tu vitu vyako viligaiwa vyote baada ya wewe kuondoka gerezani, na ulijulikana hautorudi tena, na vingine tulichoma moto. Hakuna chochote kakaangu.
Mimi lengo la kuuliza usalama wa chumba changu ilikuwa nikabadili mavazi haya kama unavyoyaona, ili at least niwe tofauti na nilikotoka. Lakini ngoja mimi nimfuate Funda nikampa taarifa hizi, kwa sababu sina budi kwenda na mavazi haya nilivyo. Sawa.
Baba, mimi mawazo yangu yote baba, utakuwa umekata tamaa, umeondoka.
Ndo nilikuwa naelekea kukata tamaa kwa sababu nimeganda hapa mpaka mwenye anayetaka huo mzigo ananibipu bipu, anapiga simu, anatuma message, anaona mimi kama nimemkimbia na hela yake. Haya, umechelewa nini sasa huko kama umetoka Kongo kwenyewe?
Wewe ndugu yangu, acha tu. Acha tena bwana, hata umesema hivyo. Ndugu yangu, huu mkongo nimeufuata mbali. Tena mbali, alafu tena nimepata kwa bei ambayo sio bei elekeze kama nilivyokuelekeza wewe. Bei ya juu.
Ehe, haya, ongopa.
Baba, sikuongopei. Nimepata kwa 12, sio 10.
Uongo, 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 ni uongo.
Umelogwa wewe. Chizi nini wewe? Nakujua. Hauwezi kuongezea hata shilingi 2000. Wewe mwenyewe kujiongezea kama hujashiba tu kusema ngani ongeza sahani nyingine ya pili na hela unayo na ujiongezee. Unaweza kuongezea masuala ya mkongo mimi wewe? Koma.
Kama unajua vizuri. Hiyo hapo.
Ndio hiki.
Ndio huo baba.
Mume wangu, mbona hivyo? Kuna nini?
Shida ipo. Tena sio shida ndogo. Nimekaa hapa najaribu kufikiria. Ni muda mrefu sasa tangu tumefiwa na mtoto wetu. Na kitu ambacho kinanishangaza, mimba ya kwanza iliharibika, mimba ya pili ikaharibika, mimba ya tatu ukazaa, lakini umekuja kuzaa albino. Siwezi kuishi na mwanamke garasa katika maisha yangu.
Amekifunga vizuri kwa umakini. Hiki ndio 10,000 hiki.
Baba, hiyo 10,000 tena ndugu yangu, tena hiyo 12,000 kama nilivyokuambia. Sema tu nimelialia.
Sawa. Asante, nashukuru. Basi mimi nikuache.
Haya. Weka utumie tu vizuri baba.
Ah, official. Nimeshakwambia umkongo situmii mimi, kuna mtu kaniagiza. Alafu unavongea namna hiyo, mke wako yuko wapi? Na ufahamu kabisa kwamba mke wako na mke wangu ni marafiki. Wasije wakajua sisi tunatumia mikongo wote kwa pamoja bwana. Wewe ndo mtimue hivyo mke wako, kama unapenda sifa na ufupi wako unapenda sifa kwa kweli. Au sio?
Anaenda kutumia hiyo.
Ai. Nimekwambia situmii mie, mbona unashinda kunielewa? Na hiki kichupa ndio cha Vicks Kingo. Cha Vicks. Na vijuaga hivi.
Ah, nishampuliza wewe. Imeisha hiyo.
CHACHANDU. Yelele mama.
Mume wangu, hicho kitu sio kwamba kinakuumiza wewe peke yako. Hata mimi kinaniumiza sana. Lakini tunaweza kujaribu tena. Mungu anaweza kashusha baraka zake.
Naomba unisikilize kitu kimoja. Nilijaribu kuishi na wewe kwa muda mrefu. Nilikuvumilia sana. Lakini hizo mbivu sibahatika kuzifaidi.
Na hata wazazi wangu leo hii wataniona mimi ni mjinga. Naishi na mwanamke ambaye hana faida kwangu wala hana faida kwa wazazi wangu. Sasa basi, nilikuchukua nyumbani kwenu ulikuwa hauna kitu chochote. Naomba uende nyumbani kwenu. Na maanisha hivi, nenda kacheze unapochezaga.
Ngoja kwanza mume wangu. Unafika mbali sana. Unafika mbali sana. Mimi mwenyewe mume wangu naumia, sio kwamba siumii. Naumia, natamani na mimi ningekuwa naitwa mama sasa hivi. Mume wangu, hicho kitu kinaniuma. Alafu ukinifukuza hapa sasa hizi, mimi bado nakupenda. Na wewe ni mume wangu. Bado naitaka ndoa yangu. Tunaweza kujaribu tena mume wangu.
Hey!
Mume wangu, vipi mbona mabegi? Kwani una ratiba ya kufua? Na kama kufua mbona ni mabegi yangu tu?
Hakuna mwanamume anaweza kuishi hivyo unavyotaka wewe. Hayupo duniani kote. Hivi leo hii nimegundua kwamba huyo mtoto sio wa kwangu. Laiti kama nisingegundua, si ungenipachikia na mtoto ningelea nikiamini kwamba ni mtoto wangu.
Sasa mume wangu una maana gani? Akati hayo tumeshazungumza na tumefikia muafaka kabisa.
Hakuna mwanamume anaweza kuishi hivyo unavyotaka wewe. Chukua mabegi yako, nenda nyumbani kwenu.
Mume wangu, usifikie huko bwana. Haya mambo yanazungumzika.
Shami, chukua mabegi yako, nenda nyumbani kwenu kabla sijakubadilikia. Si ulidanganya kwamba umeenda kujifungua kwenu? Sasa chukua mabegi yako, nenda nyumbani kwenu.
Sasa mume wangu, mimi nitaenda wapi?
Get out.
Moses, jamani, hata unione huruma. Mume wangu.
Sihitaji kukuona katika nyumba yangu. Naomba uondoke uende ukacheze unapochezaga.
No. Hapana mume wangu, usifanye hivyo tafadhali mume wangu, usifanye. Mume wangu, haya mateso yote ni kwa sababu nimekosa mtoto mume wangu, nisamehe. Nisamehe mume wangu, tunaweza kutengeneza upya tafadhali.
Wenzangu wote hapa mtaani wanaitwa baba. Hivi unatarajia mimi niitwe nani? Niendelee kuitwa GB 32? Siwezi maisha hayo. Nenda kacheza unapochezaga.
Oya! Cheupe! Jamaa vipi huyu? Ah, jamaa naye kanishangaza huyu. Nimempiga kweli, yani nimempiga za uso. 30,000. Kumbe mkongo 10,000. Ah. Nimelipata kweli, si mjitu ya kishua hii. Haijui hata bei zenyewe. Ah, halo. Mimi niko hapa, nipo getini nishafika hapa. Niko na kichupa cha mkongo. Nimekuja na Vicks Kingo. Hiyo anasema gani ofa anatoaga, kuna kivix fulani hivi kichachuo iko eh. Haya. Chukua CHACHANDU chako. Niambie kaka.
Ah, safi sana. Kweli wewe boda boda chap chap umeweza kufika kwa wakati.
Sasa umekiona hiki?
Aha.
Iki hapa hiki kilichofungwa humu ndo kivumbi chenyewe. Lakini hiki kwenye hiki kichupa hiki kuna kitu kinaitwa Vicks.
Wewe Kwa nini unalia? Sisi tulisha kuozesha kwa mume wako. Sasa mbona unarudi nyumbani?
Ndugu yangu, maji yamenifika shingoni. Najaribu kujiuliza nakosea wapi? Nakosea wapi? Napitia hali ngumu. Mume wangu amenifukuza nyumbani. Sababu iliyonipelekea mimi kufukuzwa nyumbani na mume wangu ni kwa sababu tu sipati mtoto. Hii hali mimi mwenyewe inaniumiza kama binadamu, kama mwanamke. Mimi ni mwanamke ambaye natamani kuitwa mama. Sina mtoto.
Hiyo Vicks inakuwa inatia kama ubaridi fulani hivi kwa maelekezo ya Faisal alivyoniambia. Sasa kwa sababu unaniambia wewe sasa unajua kutumia mwenyewe vizuri?
Naelewa.
Ah, basi sawa, basi wewe utakuwa mzoefu na hivi Vicks hivi.
Basi sawa. Asante sana.
Haya bwana.
Na ngoja. Kamata hii.
Ah, hii ni chukua yote au?
Hiyo chukua tu, asante yako.
Ah. Kweli wewe una furaha ya show yake ya Mungu. Yaani huyu mwanamke si mwanamke aina gani? Natamani kama ningepiga leo hivi.
Acha niwahi kufunga.
Ah, sawa kaka. Ngoja watoto akishua anajifaidi kweli yake ya Mungu. Unaweza kukuta wadau mashoboka mwenyewe kwa sababu ya rangi hivi na vile kusuka. Sisi tumeumbwa kwenye kazi namna hii, muda wote ya petroli.
Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu na malipo hapa.
Yeye anadhani anaumia peke yake, sio haki. Amenifukuza kwa sababu nimeshindwa kupata mtoto. Mimba ya kwanza bahati mbaya, ya pili nayo ikawa bahati mbaya, ya tatu nikazaa mtoto tena ambaye ni albino. Lakini kinachoniuma kakaangu, mwanangu mwenyewe sijamtia machoni. Mwanangu amezikwa sijamuona, sijui kweli ni albino, sijui nini, sijaona, sijui. Naumia.
Ina maana unataka kuniambia umejifungua mtoto albino?
Ndiyo kaka.
Nilikuwa nataka kusafiri, lakini nitapita kwanza kwa shemeji. Lakini na wewe acha kulia. Funguo hii hapo, utaingia ndani.
Huo mzigo wa figo na uelewa. Wale watu nitawakamata na nitawaleta kwako. Usiwe na wasi. Nini ni misingi ya boma inazingatiwa.
Unashangaa nini? Unashangaa kuniona mimi nimetoka jela? Hakiniumi wewe kuto kuja kuniona jela. Ila kilichonileta hapa, mjomba wetu ametekwa.
Ametekwa?
Nilivyotoka jela, dada yetu Kungwe aliniambia mjomba wetu ametekwa. Ndio maana nimekuja kwako moja kwa moja ili nikupe taarifa hizi. Sijui kama unazo.
Mimi mbona sina taarifa hiyo? Lakini kwa sababu umeniambia, basi nitalifuatilia. Naweza nikapata taarifa yoyote.
Funda, unaniona kama vile sina akili. Yaani wewe siku zote nimekaa jela hujawahi kufuatilia hata siku moja. Ila leo unaniahidi utafuatilia hili. Usiniongopee bwana.
Hapana kakaangu. Nakuahidi mimi nitalifanyia kazi. Wale ni wajomba wangu. Sawa, ni wajomba wako pia, ni wajomba wetu. Nakuahidi nitalifanyia kazi.
Sawa. Hicho ndicho kilichonileta. Mimi naondoka zangu.
Huu ni mkosi. Itabidi nimwangamize kabla hajafahamu nini kinaendelea.
Unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma.
Kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu na malipo hapa, na malipo hapa. Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue. Ah.